Swala kubwa ambalo linainua manispaa yetu ni biashara. Hatuwezi kuignore wafanya biashara. Sasa tungesema kaa ni kilimo cha mpunga, ungesema lazima tuangalie value addition kwenye kilimo cha mpunga, tunawasaidia vipi? Na mtakumbuka kwa mara ya kwanza mwaka huu baada tu ya kuteuliwa tukapambana pambana, ndio mwaka wa kwanza mkoa wa Shinyanga tumeshiriki maonyesho ya Sabasaba kwenda kutangaza mkoa wetu, na nadhani tutashare clips muone. Tumefanya vizuri sana, ni kama vile tumekaa sijui miaka mingapi. Tulichokifanya kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya RAS ni kufanya initiatives kutafuta wadau wetu, wafanyabiashara wetu ambao tunahitaji kuwabeba na kuwainua ili kuweza kuinua uchumi wa mkoa, ili kuweza kuinua uchumi wa wilaya, ili kuweza kuinua uchumi wa halmashauri. You can't ignore people ambao lazima tuwainue wao ili circulation ya nyuma yao na wao pia iweze kuongezeka. Kwa lazima tutengeneze mamilionea. Mamilionea tuwapandishe kuwa mabilionea, how kufacilitate biashara zao ziweze kwenda, wawekezaji waweze kuwekeza. Mfanye initiatives kupitia halmashauri. Kuna mfanyabiashara mmoja wa mchele Rasi, unamkumbuka, tulienda naye. Mmoja tulienda naye, mchele wake umeshapata soko, tumemguide, amefanya packaging nzuri. Yaani ule mchele, nilikuwa naongea na afisa biashara asubuhi sasa hivi, sema the only thing ambayo ni outstanding na imestand kwa mkoa wa Shinyanga, kila mtu anazungumzia mchele. Akasema sasa we have to brand ourselves there. Mchele wetu unachukuliwa unaenda Rwanda, ukienda Dubai, ukienda Uholanzi, ukienda wapi, rice from Rwanda. Meanwhile ni mpunga wetu ambao umetoka Kagongwa, ambao umetoka hapa. Sisi tunauza gunia kwa 100,000, wenzetu wanaenda kuuza kisaki kidogo tu hivi kwa dola 15. Sasa anayetajirika ni yupi? Yule ambaye mkulima wetu katoka kulima ule mpunga, au yule ambaye alikuja kuchukua ule mchele akaenda nao Rwanda akaufanyia packaging akauza Dubai? Sasa tujiulize, sisi tunakuwa ni backbone ya kutajirisha watu, au tuweze kuangalia tumejikwaa wapi ili sisi wenyewe tuweze kutajirisha watu wetu wenyewe? Lazima tuone tunaanzia wapi. Maendeleo, uchumi unatumia akili zaidi ya nguvu, mkurugenzi. Lazima tu strategize, lazima tujue tunaenda kuelekea, uelekeo wetu sasa hivi ni wapi na what do we capitalize. Kuwa na barabara za lami bila kuwa na watu wenye vyombo vya usafirishaji, baiskeli, pikipiki, magari ni bure. Kuwa na viwanja vya ndege, tuna ibada kuli hapo. We need people to use flights kutoka kwenye ule uwanja. How do we do so? Watu waweze kuongeza uchumi wao, wawe na uwezo, tiketi ya ndege isiwe shida zao. Tunaelewana jamani, eh? Hamna sababu ya kukumbatia umaskini. Hakuna sababu. Tukae chini, tu strategize, tuweze kuona namna gani sasa tuna shoot.